Baada ya kusikilizwa siku ya leo rufaa zao Mbosso, Whozu pamoja na Billnass, huku akiwa wamebakiwa na adhabu ya kulipa faini kwa Mbosso ikiwa ni milioni 3, lakini pia Billnass milioni 1, huku Whozu ikiwa ni milioni 5 ambayo ilipanda kutoka 3 mpaka 5. Na hii ni baada ya kikao cha leo ambacho kimefanywa na Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye ni Dr. Damas Ndumbaro, ambaye baada ya kutangaza adhabu hizo wasanii hao walipata nafasi ya kuzungumza mbele yake na mbele ya jopo zima ambao walikuwa likisikiliza rufaa zao, ambapo pia alikuwepo naibu waziri ambaye ni Hamisi Mwinjuma, lakini pia katibu mkuu Gerson Msigwa pamoja na katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Kenard Mapana, ambao wote walikuwepo kwenye kusikiliza rufaa hizo, na maamuzi yakatoka walipe faini, lakini pia wakatolewa adhabu ya kifungo, na wakimaliza kulipa faini basi wataendelea na shughuli zao. Wasikilize hapa Mbosso, Billnass na Whozu pia wakijieleza mbele ya kamati hiyo.
Cha kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Mheshimiwa Naibu Waziri, katibu, wazee wetu na wizara kwa ujumla, wazazi wetu wa BASATA, tunawashukuru sana kwa sababu tumekiri makosa yetu, tumekosea, si binadamu, tumeumbwa na madhaifu. Mwenyezi Mungu ndani yetu katuwekea madhaifu, ndio maana tunakuwa tunakoseana, kuna kukosea. Pengine tulichokuwa tunakifanya sisi kwa tumekiona kwenye jicho lingine, sisi tulikuwa tunawasilisha jambo kwenye engo lingine, limeenda kuwa na tafsiri mbaya mbaya kubwa sana ambayo kidhati hatukufikiria kama itafikia kwenye nafasi hiyo. Binafsi kama ningekuwa najua itaenda kuwa na athari kubwa kiasi hicho, sidhani kama ningekubali video ishutiwe kwa namna ile. Kwa naomba radhi tena kwa viongozi wangu wa BASATA. Nashukuru pia kwa kupokea shauri zetu na kuomba na misamaha yetu wameipokea na kutupunguzia adhabu na kutufutia kifungo chetu cha miezi 3. Sasa hivi kimefutwa rasmi, ila tutalipa faini zile tulizoandikiwa. Kwa nashukuru sana. Pia naomba radhi na mashabiki zangu, wananchi, wadau mbalimbali wa muziki wangu kwamba watusame, vijana wao tuliteleza, si binadamu, tunahangaika kutaka kutengeneza kitu kizuri, lakini kwenye kutengeneza kitu kizuri tunateleza kibinadamu. Kwa hiyo tunaomba watusamee kama viongozi wetu walivyotusamee vijana wao, na sisi tunawaomba mashabiki zetu watusamee mno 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 mno, watusamee mashabiki zetu, wadau wetu, walezi mbalimbali ambao wanasupport muziki wetu. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa video yetu hii. Kwa wametusamee kwa kutufungia. Kwa hiyo tumeruhusiwa kufanya kazi kuanzia leo hii na tutatakiwa tu tulipe zile fine.
Na kwa sasa tutarajie kwamba kazi zitakazofuata baada ya hapa hazitakuwa
Hazitakuwa na madhara kabisa kabisa. Na pia nimepewa mwongozo, ogopa sana, nimepewa mwongozo vitabu viwili. Yaani kuonesha Mbosso wewe ndio kavisome sana wewe.
Maanisha.
Kwa maana tunakumaanisha, tunamaanisha kabisa, tunakumaanishia kwamba ukasome kwa umakini bwana Mbosso. Kwa hiyo nimepewa viwili, kwa nitaenda kuvisoma vizuri na nitahakikisha na kuwa balozi mzuri wa wenzangu na wasanii wenzangu kwenye kuhakikisha tunafanya sanaa na muziki wetu kwenye njia stahiki kabisa pasi na kuvunja sheria. Kwa hiyo nawashukuru sana na napenda kuwajulisha tu mashabiki, wadau na wote ambao walikuwa na support au wanatusupport muziki wetu kwamba vijana wenu tutaendelea na kazi kama kawaida. Nafikiri kazi iendelee.
Kwanza nitoe shukrani kwa wizara, Mheshimiwa Waziri, naibu wake, katibu pamoja na watendaji wote wa wizara, lakini pia Baraza la Sanaa, katibu na watendaji wake wote kwa kufikia maamuzi haya, kwa sababu mimi naamini ni huruma yao, lakini pia wametazamia sisi kama vijana kuona namna gani wanaweza kuendelea kutusupport katika kujifunza. Na tunapaswa kuwa wabunifu, lakini si vyema kuvuka nje ya mipaka ama kuvunja sheria, lakini pia kuchochea uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo tunao fursa na tunao wajibu wa kujifunza na kufuata miongozo ambayo tunapewa na baraza letu. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana, na najutia makosa yangu, lakini pia nashukuru wizara kwa hatua ambayo imefikia, sababu hii inafanya na inanijenga kwenye kujifunza, na nitakuwa balozi mzuri kwa wenzangu ili tusiweze kurudia makosa ya aina hii, tusiweze kulisumbua baraza, wizara, kuwa na rufaa nyingi ama kuwa na hukumu tuseme, ama Adhabu nyingi, kwa sababu natumaini watu wengi watajifunza kupitia sisi ambavyo tumekosea.
Lakini nimepewa miongozo pia leo, pengine hii unaona kama itasaidia kuboresha kazi zenu zijazo.
Nimepewa mwongozo na nimeupokea kwa mikono miwili na nitaenda kusoma, na kama kuna kitu cha kuuliza nitajitahidi kuhoji na kuuliza ili niweze kuelewa vyema, lakini pia niweze kuelewa zaidi, hata niweze kuelekeza na kuwaeleza wengine, kwa sababu naamini kama msanii napaswa kuwa balozi, napaswa kuwa kama kioo cha jamii yangu katika utendaji wa kazi zangu, lakini hata katika yale ambayo nayazungumza na kuyaishi. Kwa hiyo naamini huu mwongozo utakuwa chanzo cha BILLNASS mwingine.
Cha kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru baraza la sanaa, namshukuru pia waziri wangu, namshukuru pia naibu waziri. Kikao kilikuwa kizuri kweli, wametusikiliza. Kila msanii amesikilizwa kwa hoja yake. Unajua zile sawa tumekosea, lakini hakuna mtu ambaye alikosea kwa makusudi, yani kwamba nilienda pale kufanya kwa makusudi, yani ni njia ya ubunifu kwenye kazi zetu, imetukutana matokeo yanatokea kama hivyo. Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana serikali na nasema asante, asante kwa kunifutia, kunipunguzia, kunifutia za adhabu, na nitajirekebisha, sitarudia tena na sitaweza kufanya tena. Ndio maana tumepewa hii miongozo, tutakuwa tunaifuatia miongozo yetu. Kazi zote zilikuwa sio kwamba eti ndio tunatoa kazi mbaya, hapana. Ile kazi ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni video, imetoa tufunzo, ndio maana tumepewa hizi. Unaona, tumesamehewa, tumepewa hizi. Hizi zinaenda kutufunza kama katiba kwenye kazi zetu. Sasa sababu ukitoa tena mbaya zaidi hapo itakuwa ni makusudi sasa hayo. Ndio unaweza kufungiwa, unaweza kufungiwa maisha. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi, kwa sababu sasa hivi tuna mwongozo, katiba ipo. Mimi nashukuru sana.
Haya, pamoja.
Nawashukuru serikali, nashukuru pia, nashukuru media, nashukuru pia watu pia, nashukuru naibu waziri, nashukuru BASATA.